Tuko na Lolani Kalu kama mnavyomwona hapa, mzee mzima, kama unavyojua dhahabu haizeeki, hata ikae vipi bado itabakia kuwa dhahabu na thamani yake itabakia kuwa vile vile ghali. Tuko pamoja hapa tukifanya kazi pamoja kama timu Top Scent. Nasema ndio huyo hapa, kuna machache angependa kuwaambieni.
Kwanza basi mimi nashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuuza brand ya Top Scent. Ni kazi kubwa jamani, njoni mje mpate marashi. Marashi yapo, marashi itaendelea kuwepo. Marashi ni jambo zuri sana, manake yametokana ni uturi, ndio umetokana na viumbe vya Mwenyezi Mungu anavyokichukua kutoka kwa maua na mambo mengi sana. Ni uwe na unapendeza, unasikika harufu yako nzuri, kwa hivyo
Ukiingia nyumbani kwa mzee anasikia kweli mwanamke ameingia nyumbani.
Naam. Kwa hivyo tutaendelea kuwa pamoja na kuendeleza kazi hii ya Top Scent. Top Scent ni kituo. Top Scent kina mambo mengi sana. Top Scent ni kituo kizima hiki ambacho kitawaletea mambo mengi sana. Endelea kuwa nasi.
Kama mlivyomsikia Bwana Lolani Kalu hapo akiwapa habari njema kuhusu ushirikiano wake na kina Top Scent. Kuna mengi ambayo kwa kweli tutaweza kuyafanya pamoja, kama mnavyoiona dhahabu hii ambao niko nayo hapa, nasema si banduki, nitakuwa naye mpaka pale tutakapokuwa tumeweza kuiacha hii dunia. Lakini langu ambalo ningependa kusema ni kuwa nampenda sana Bwana Lolani Kalu, na ndio maana nikaweza kumwita kwenye kampuni yetu ya Top Scent. Tutakieni mema watazamaji popote pale mlipo, ili muweze kusongesha Top Scent mbele. Asanteni sana.
Asante sana.
Okay. Kuna maneno fulani ambayo unataka kuongeza Bwana Lolani?
La wangu ni ujumbe tu kwamba kusaidiana ni kikoa. Kama wewe una nafasi ya kusaidia mtu mwingine msaidie, manake hujui yeye naye atasaidia wengine vipi. Na ni jambo la heri na ni jambo la fahari kwamba tunatambuana na kusaidiana na kunyanyuana na kujuliana hali kibinadamu na kibiashara. Usilale, fanya biashara, fanya kazi kwa sababu upate riziki yako halali na mambo yatakuwa sawa kabisa. Asanteni sana.